Uongozi mbaya umeathiri sekta mbalimbali na kulemaza maendeleo barani Afrika ikilinganishwa na mabara mengine duniani. Haya ni kwa mujibu wa Rais wa Chuo cha Mafunzo ya Uongozi barani Afrika, Kingsley Chiedu Magalo. Akizungumza ama kulingana na rais huyo, bara la Afrika litaendelea kuzorota nyuma kimaendeleo katika sekta ya afya na elimu kwa sababu ya uongozi mbaya ambapo viongozi hawawajibiki ipasavyo, huku ufisadi ukichangia pia. Kwa upande wake, wakili Neserian Kasoro ameongeza kuwa idara ya mahakama ya Kenya ingekuwa huru, viongozi nchini wangewajibika zaidi, kwani sheria ingekuwa inafuatwa vizuri.
I think there is a consensus that there is a very significant deficit of leadership and governance in the continent. And this is one of the reasons why Africa's peoples, compared to the rest of the world, have less healthcare, have less education, have less skills, have less drinking water, have less electricity. These are the practical manifestations of capable governance, and they are in short supply in Africa.
Us as Kenyans are a bit far away from the ideal leadership that we would want or expect from Africa, and this is with regards to accountability. From where we stand at the moment, Kenya lacks accountability in terms of the governance, in terms of the leadership that we have. I think accountability can be achieved through the judiciary, because if there's cases of corruption, cases of mismanagement of funds, embezzlement, the only organ in the country that can influence, or rather that can implement the laws that are already in place, is the judiciary.